Live kutoka Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Dabi ya Kariakoo iite mechi ya watani wa jadi, Yanga na Simba. Tanzania inatazama, Afrika inatazama, ulimwengu wote wa soka unatazama. Wenyewe wanasema haina mbambamba. Leo kila mtu anataka kuwa mwenzake anyoshe maelezo kuelekea katika dakika 90 za mchezo huu.
Sauti ya mamlaka pembezoni kidogo ya bahari ya Hindi. Makazi yao ni ila Kariakoo, Dar es Salaam. Ni hawa Dar es Salaam Young African, kikosi kikiwa na 4-2-3-1. Kiufundi mwalimu Nabi amebadilisha mchezaji mmoja tu kutokea kikosi ambacho
Profesa Nabi akitafakari mengi kichwani, kocha mkuu wa Yanga wana wastani mzuri kabisa, referee akiwa ni Ramadhani Kayoko wa hapa Dar es Salaam. Larry Sasi yuko pale mezani. Kikosi cha Simba bila shaka General Moses Phiri ni wa kuchungwa zaidi. James Samuel kiufundi unakitazamaje?
lineup zote mbili walimu wamekuja na mfumo ambao unafanana. Clatous Chota Chama ndio huyu, ni nyota wa zamani wa Tanzania na Coastal Union Mangushi, Pep Guardiola mnene. Ni dabi ambayo inachezwa Tanzania, lakini inahusisha mataifa zaidi ya 15.
Katika kikosi cha Simba kandanda imeshaanza. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Hivyo mnyama Simba akianza kandanda haraka haraka, Agasi Oka anaweka ndani kule katika nafasi na ukosa mpira, nafasi nzuri ile. Jenerali Kibwana Shomari, ni hatari ya mapema dakika ya kwanza tu ya mchezo. James Samuel,
Zilikuwa ni salamu za hatari kutoka Accra, Ghana. Mpira ambao ulipigwa Yannick Bangala akazuga kama anaucheza hivi.
Simba mpoteza mali ile sasa. Mwamuzi asema ni free kick ielekezwe Young Africans. Ana mind kweli kweli. Dr. Khalid Aucho aridhishwi pengine na uamuzi wa Ramadhani Kayoko, referee wa mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Walikuwa kwenye umiliki, akiwa ametoa pasi Kisinda ameingilia, lakini madhambi alishakuwa amefanyika na
Pale Chama Mwamba Lusaka anaweka ndani kule, Joash Onyango anashindwa kucheza mpira ule. Jonas Gerald Mkude amepoteza mpira na amecheza foul. Yanga wameanza haraka haraka wakati
mpira wa 50 kwa 50, Faisal akiwa ameshaondoka na mali nungu nungu. Jonas Gerald Mkude.
Faisal inawekwa pembeni sasa, Tuisila Kisinda ni kama carbon 14 anapima umri. Kisinda cheza ishi imemtoka Jezima Loka anapoteza nafasi nzuri.